Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na kifo cha mwanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Multimedia University kule jijini Nairobi. Sylvia Kemunto ni mwanafunzi ambaye alikuwa amejiunga na chuo kikuu cha Multimedia pale jijini Nairobi na alitoweka tarehe 30 mwezi wa tatu, na baada ya siku mbili mwili wake ulipatikana umeuawa na ukatupwa ndani ya tank la maji ndani ya hiyo tu shule ya Multimedia University kule jijini Nairobi. A search for a missing Multimedia University student ended after a body was recovered from a water tank at the institution in Ongata, Rongai. Sylvia Kemunto, who was a first-year mass communications and a computer science major, went missing on Sunday, March 30th. Na watazamaji wangu, maofisa wa polisi pamoja na maofisa wa upelelezi wamekuwa wakiendelesha shughuli ya kubaini ni nani ambaye alihusika kwenye haya mauaji ya Sylvia Kemunto. Kumbuka mtazamaji wangu, baada ya Sylvia Kemunto amekuwa akitafutwa na familia na pia vile vile maofisa wa DCI wamekuwa wakimtafuta, lakini juhudi za kumpata akiwa hai hazijaweza kufaulu kwa sababu baadaye walimpata ameuawa na mwili wake tayari ulikuwa umeanza kuoza baada ya kutupwa ndani ya tank la maji kwenye hicho chuo kikuu cha Multimedia. Na siku ya leo watazamaji wangu, ripoti ambazo tunazipata ni kwamba Philip Mutinda, mshukiwa ambaye inasemekana ya kwamba ndio alitekeleza hicho kisa cha kinyama na kumuua huyu mwanafunzi kwenye kile chuo kikuu cha Multimedia, Philip Mutinda amejiwasilisha kwa maofisa wa polisi kule Sultan Hamud, Makueni County, na sasa hivi yupo kizuizini huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani kushtakiwa kwa mauaji ya mwanadada Sylvia Kemunto. Philip Mutinda, suspect in the murder of Multimedia University student Sylvia Kemunto, surrendered to police station at Sultan Hamud, Makueni County.
The mysterious disappearance and tragic discovery of Sylvia Kemunto, a first-year multimedia student, has sent shockwaves across the country. Sylvia, who was pursuing mass communication and computer science course, vanished under suspicious circumstances on Sunday, March 30th of 2025. Sylvia's mother, back home in Kawangware, had sent her upkeep money through a church elder's phone. Concerned, she attempted to confirm whether Sylvia had received the funds, but her calls went unanswered. Alarmed by the silence, Sylvia's mother traveled to the university only to find that her daughter was missing.
Sylvia ile kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua, ampendi, anamforce, anataka akuwe rafiki yake.
The school management confirmed her absence, prompting the mother to file a report at Lang'ata Police Station, where an occurrence book entry was made. On the day of her disappearance, Sylvia's roommate had left for church, leaving Sylvia alone in their Block B room, number 90. Investigations reveal that Sylvia's boyfriend, Eric Mutinda, also first-year electrical engineering student, visited her room around 1 p.m. that day. Eyewitness accounts suggest that Eric was seen struggling with a suitcase allegedly belonging to Sylvia as he moved it from her room on the third floor to his own residence in Block E room number 301. Later that night, Eric's roommate reportedly noticed the suitcase in their room but found it missing the next morning.
Mimi nikakuja majioni kitu ya 10 hapo. Nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head, hapo kwa head kama pillowcase, and then it felt uncomfortable, then akadecide kuiweka hapo tu kando ya hiyo desk. And then after that the morning kuamkia, niliamka kitu 8 hapo, nikapata huyo jamaa bado nikaa ashatoka na yuko around, na the suitcase was also not around.
Police investigations began immediately, tracing Sylvia's phone records. Signal placed her within the university compound, but her phone was switched off approximately 10 p.m. on the same day she disappeared. This led the school management to initiate a search within the campus. On Wednesday, April 2nd, a foul smell emanating from Block E caught the attention of the search team.
By afternoon, the source of the odor was identified, a water tank on the rooftop of one of the hostels. Inside, the decomposing body of Sylvia Kemunto was discovered 3 days after her disappearance. The retrieval process took nearly 2 hours as investigators noted that the tank had been sealed with wire and weighed down with a heavy stone, seemingly to mask the smell. Sylvia's body has since been transported to the city mortuary, where a post-mortem examination awaits.
Mtoto akiuawa aruhusu kwa auawe, hakuna kupiga kelele. Si alikuwa anapiga kelele hapo karibu, hakuna mwenye alikuwa anasikia.
It's an humble plea from the institution. If we can get an awareness to both the men and the female about campus relationships.
Now, this is where the suspect brought the body of Sylvia and stashed the body into this water tank. One of the questions that detectives will be unraveling is how did the suspect achieve this heinous act?
Naam, watazamaji, hivi visa vya mauaji hasa kwa wanawake vinazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, na idadi kubwa ya hivi visa vinachangiwa na tofauti za kimapenzi hasa pale kwenye vyuo vikuu, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kuhusiana na hiki kifo cha Sylvia Kemunto, inasemekana ya kwamba huyu Philip Mutinda ndio alikuwa mpenzi wake, na pengine ni zile tofauti kati ya mapenzi yao ndio ziliweza kuleta haya mauaji, hatua ambayo ilichukuliwa na huyu Philip Mutinda na hatimaye kumwangamiza huyu girlfriend wake Sylvia Kemunto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hivi visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Je, we mtazamaji wangu unaona ni nini ambacho kinachangia pakubwa? Je, ni mapenzi ama ni changamoto za kimaisha? Lakini katika hii kesi ya Sylvia Kemunto na Philip Mutinda, hii ni mambo ya mapenzi ambayo imechangia, ambayo imeweza kusababisha maafa kwa mmoja ya hawa wapenzi wawili. Na mtazamaji, sijui wewe uko na ushauri gani hasa kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wanajiunga na shule pale kwenye chuo kikuu? Unaweza kuwashauri vipi vile ambavyo wanaweza kukabiliana na maisha ya kimapenzi ama changamoto ambazo watakumbana nazo pale kwenye vyuo vikuu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.